Na mtu mmoja amepigwa risasi na wengine kujeruhiwa katika mji wa Bute, eneo bunge la Wajir Kaskazini, kwenye maandamano ya wakazi wanaodai kuwa polisi wanawanyanyasa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Abdulgafar Hussein ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
It is unfortunate when the security officers who are bestowed with responsibility of safeguarding the lives and property of the public have turned and happened to be goons in uniform, using live ammunition on citizens who have right to demonstrate.
Ni kisa ambacho kimesababisha mtu mmoja kupigwa risasi kwenye mguu na wengine kujeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bute. Wakazi hawa waliandamana wakidai kuwa polisi wanawanyanyasa.
Tukiangalia ufisadi, ufisadi mpaka maziwa ile inatoka kwa boma ya wanyama wanachukua shilingi kwa pikipiki yote ile inaletea mwananchi.
Kulingana na wakazi, wamiliki wa bodaboda na wasafiri wanahangaishwa kwenye vizuizi vya barabarani.
We know that there's a curfew. We respect the law. The curfew is there. We are not against the curfew, but the police are taking advantage of the curfew.
It is the responsibility of the police officers to safeguard the interest, the safety of the people, not use excessive force against peaceful demonstration by the people.
Kamanda wa polisi Thomas Ngeiwa amedokeza kuwa kisa hicho kilisababisha maafisa wa usalama pia kujeruhiwa na pia magari yao kuharibiwa, na uchunguzi unaendelea kuhusu maafisa waliotumia nguvu kupita kiasi. Hata hivyo, ameahidi kuhakikisha maagizo yaliyotolewa na serikali yanafuatwa kwa manufaa ya wananchi.
We need answers as leaders, and we shall also go back to him to